Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 8 ameshiriki kuchimba kaburi la mama yake. Mama yake anazikwa. Usisahau ametoka kuona kaburi la baba, anashuhudia kifo cha mama. Wamemaliza kuzika, wanaingia katika mji wa Makka. Babu yake baada ya kukumbatiana na mjukuu wake, jambo la kwanza anamuuliza, mama yako yuko wapi? Uchungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, machozi yanatoka. Kaona kaburi la baba, anashuhudia kifo cha mama, anaulizwa mama yako yuko wapi? Na kuna watu wawili duniani ambao walitajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hana cha kuwalipa hapa duniani. Ukisoma katika sira, mtu akimtendea wema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume anajitahidi amlipe yule mtu, kwa maana na yeye amtendee wema, isipokuwa watu wawili, Bi Khadija radhiyallahu anha na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hawa wawili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba malipo yao watayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huzuni ilikuwa ni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anakaa peke yake, anawaza sana sana kuhusiana na mke wake.
Amigo TV, V, V, V.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuifikia aljumaa ya leo. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Dakika chache hizi za khutba tutakumbushana kuhusiana na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ndani ya Qur'ani ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi Waislamu mmepewa maagizo na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kiigizo wa kufuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa kutokana na hii aya, ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kidogo kuhusiana na habari Za zaujatuhu sallallahu alayhi wasallam, habari za wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ndio kiigizo ili kila mmoja miongoni mwetu aangalie la kuchukua lililopo ndani ya uwezo wake. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mji wa Makka. Baba yake anaitwa Abdallah, mama yake anaitwa Amina. Baada ya baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdallah kumuoa mama yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Amina, takriban miezi miwili baada ya ndoa, baba akaondoka Makka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Anatoka Makka anaelekea njia ya Madina. Baada ya kufika katika mji wa Madina, kifo kikamkuta baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Kipindi hicho mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa tumboni mwa mama yake. Wakati baba ameondoka, ameacha ujauzito, baba anafariki, mimba ina miezi miwili na siku kadhaa. Habari zikatoka Madina zikaelekea Makka kwamba Abdallah kafariki. Baada ya muda, mama yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Amina akajifungua mtoto wa kiume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 8 anachukuliwa na mama yake pamoja na mfanyakazi, wanatoka Makka wanaelekea Madina. Katika mji wa Madina kuna familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bani Najjari, wakamuona mtoto wao. Katika mambo yaliyofanyika katika mji wa Madina ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuonyeshwa kaburi la baba yake Abdallah. Hili ndiyo kaburi la baba yako. Wamemaliza ziara, wanatoka Madina wanaelekea Makka. Kabla ya kufika katika mji wa Makka, kuna kijiji kinaitwa Abewa. Mama yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwili unabadilika, kifo kinamkuta katika kijiji cha Abewa. Ukitoka Abewa unaingia Makka. Kaburi likachimbwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8 ameshiriki kuchimba kaburi la mama yake. Mama yake anazikwa. Usisahau ametoka kuona kaburi la baba, anashuhudia kifo cha mama. Wamemaliza kuzika, wanaingia katika mji wa Makka. Babu yake baada ya kukumbatiana na mjukuu wake, jambo la kwanza anamuuliza, mama yako yuko wapi? Uchungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, machozi yanatoka. Kaona kaburi la baba, anashuhudia kifo cha mama, anaulizwa mama yako yuko wapi? Akalelewa na familia.
Matukio ni mengi hapa katikati, lakini tunakwenda kwenye pointi baada ya kufikisha miaka 25 Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamuoa mwanamke wa kwanza katika maisha yake, bismillah, mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Mario, alitolewa mahari na mwanamke. Ni maneno ambayo ni batil, sio sahihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitoa mahari ngamia 25 za kumuoa Bi Khadija radhiyallahu anha. Wakahudhuria watu katika familia, baba zake wakubwa, baba zake wadogo, ndoa ikafungwa. Mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Bi Khadija radhiyallahu anha, na aliishi naye takriban miaka 15. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuongeza mke wa pili. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama watoto kupitia Bi Khadija radhiyallahu anha. Bi Khadija aliishi vizuri na mume wake, vizuri kwa maana ya vizuri. Bi Khadija alikuwa ni tajiri. Bi Khadija alikuwa ni tajiri. Pamoja na utajiri wake, yeye kama yeye Bi Khadija radhiyallahu anha hakuwahi kwenda kufanya biashara. Hakuwa anatoka kutoka kwenye mji wa Makka kuelekea Sham, kutoka Makka kuelekea Madina, kutoka Makka kuelekea Yemen. Hakuwahi kutoka Bi Khadija radhiallahu anha. Yeye alikuwa na wafanyakazi ndio wanakwenda wanamletea mahesabu. Asli ya mwanamke ni kukaa nyumbani. Allah anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Wanawake, wanawake kaeni majumbani. Na mlango umefunguliwa wa wanawake kutoka kwenda kufanya biashara. Madhara yanaonekana. Mwanamke mmoja ana wanamume zaidi ya watano wanamchangia. Sababu nini? Mume ametoa fursa ya mke kwenda kufanya biashara. Kila mmoja miongoni mwenu huenda ana mkasa, ana taarifa ya mke wa mtu ni mfanyabiashara. Huenda anatoka Bujumbura anakwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna mtu wake. Huenda anatoka Bujumbura anakwenda Kampala, Kampala kuna mtu wake. Huenda anatoka Bujumbura anakwenda Dubai, Dubai kuna mtu wake. Visa ni vingi. Wafanyabiashara wa kiume mnafahamu. Baadhi ya wanamume wallahi katika majumba yao wamekuwa ni makabwela, wamekuwa ni wazezeta wakina baba, wallahi hawana usemi. Mwanamke, wanawake ndio wanaendesha majumba. Subhanallah, Allahu akbar. Bi Khadija radhiyallahu anha ndiyo mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waliishi vizuri ndugu zangu katika imani. Hakujivuna kwa sababu ya mali alizokuwa nazo. Mali zake alizitoa fi sabilillah, zifanye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wawili duniani ambao walitajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hana cha kuwalipa hapa duniani. Ukisoma katika sira, mtu akimtendea wema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume anajitahidi amlipe yule mtu, kwa maana na yeye amtendee wema, isipokuwa watu wawili, Bi Khadija radhiyallahu anha na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hawa wawili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema ya kwamba malipo yao watayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mchango mkubwa walioufanya katika dini na katika Uislamu. Bi Khadija kafariki, kafia katika mji wa Makka. Katika mji wa Makka kuna sehemu anaita, kuna makaburi ya Ajun, ndiko alikozikwa Bi Khadija radhiyallahu anha. Huzuni ilikuwa ni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anakaa peke yake, anawaza sana sana kuhusiana na mke wake. Wakatokea watu katika familia wakaona ya kwamba hapana, muda umekuwa ni mrefu, kwa nini Muhammad haowi? Hapo kisha pewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akapewa ushauri, akakubaliana na ushauri, akaoa mke wa pili anaitwa Sauda bintu Zum'a radhiyallahu anha, mtu mzima. Alimuoa akiwa mwanamke zaidi ya miaka 50, akaishi naye katika mji wa Makka. Baada ya muda akaoa mke wa tatu ambaye ni Mama Aisha binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anha, akiwa ni mtoto mdogo katika mji wa Makka. Baada ya muda maswahaba wakahama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Baada ya kufika Madina, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaoa mwanamke wa nne, Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya muda akaoa mwanamke wa tano anaitwa Zainab bintu Khuzaima radhiyallahu anha. Baada ya muda akaoa mwanamke wa sita anaitwa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya radhiyallahu anha. Baada ya muda akaoa mwanamke wa saba pia anaitwa Zainabu bintu Jahshi radhiyallahu anha. Baada ya muda akaoa mwanamke mwingine wa nane anaitwa Juwairia bintu al-Harith radhiyallahu anha. Baada ya muda akaoa mwanamke wa tisa anaitwa Safia bintu Huyai ibn Akhtab. Asili yake alikuwa ni Yahudi na wazazi wake Mayahudi, lakini akaslim. Huyu mwanamke Safia, katika mambo yaliyotokea baina yake na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wakitaka kutoka mke na mume, kipandwa kimeandaliwa, ima ni ngamia au ni farasi. Mwanamke hawezi akapanda kwenye farasi, atapandisha mguu, huenda baadhi ya viungo vikaonekana, si halali kuonekana. Alichokuwa anakifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anakwenda kwenye ule mnyama. Mnyama huu hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuja hapa, anapiga magoti.
Yule mwanamke anamkanyaga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili apande vizuri kwenye mnyama. Kwa lugha ya kisasa, upo na gari, mke wako ametoka ndani, wewe mume unamfungulia mlango mke aingie. Baada ya kukaa vizuri ndio unafunga mlango. Nani anayefanya hayo? Huenda mwanamume anakuwa ni mkali, anapandisha sauti kwa mke wake, unachelewa, unanichelewesha. Mke anakuja anajifungulia mlango peke yake, anafunga mlango peke yake. Huyo mume huenda analifanya jambo la kufungua mlango kwa hawara. La ilaha illa Allah. Mke wa halali unaona anakuchelewesha. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fungua mlango wa gari, mwache mke aingie, funga mlango taratibu, nenda uendeshe gari, acha haraka mbele ya mke. Wewe ukiwa unamfanyia baadhi ya mambo mazuri mwanamke, wewe mume ukitangulia mbele ya haki, mke atakuwa na muda wa kukuombea dua. Albirru la yabla, wema hauozi. Mema ambayo alikuwa anafanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija radhiyallahu anha. Mtume amekaa katika mji wa Madina, mke wake Mama Aisha radhiyallahu anha anamuuliza, ya Rasulullah, mbona umekaa kimya? Anasema, naam, namkumbuka mke wangu Bi Khadija. Ya Rasulullah, unamkumbuka mtu ambaye kisha kufa muda mrefu, kisha oza, Allah amekubadilishia mwanamke ambaye ni bora kuliko yeye. Mtume anauliza, mwanamke gani bora kuliko Bi Khadija? Anasema, ni mimi hapa ya Rasulullah, Aisha. Maneno kutoka moyoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Mama Aisha ya kwamba wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hajanibadilishia mwanamke bora zaidi ya Bi Khadija. Anakumbuka alwafa, wema. Na ilikuwa inafikia hatua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichinja katika mji wa Madina nyumbani kwake, amechinja mbuzi, kachinja ngamia, ima anamwambia Anas ibn Malik au anamwambia Thauban, wafanya kazi, chukueni kiungo mpelekeeni fulani, yule alikuwa ni rafiki wa Bi Khadija. Anakumbuka mema. Wewe huenda uliwahi kuoa mwanamke fulani mkaachana, lakini mliwahi kulala kitanda kimoja, mliwahi kujifunika shuka moja, huenda Allah aliwaruzuku watoto mkaachana. Akiwa na shida anakufuata na kuomba, wala hutaki kumsikiliza, hutaki kumsaidia, hukumbuki mema aliyokufanyia. Mke wa 10 aliyemuoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kamuoa mwanamke anaitwa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina, mwanamke yupo Ethiopia. Maswahaba walihama kutokea Maka kuelekea Ethiopia kutokana na matatizo waliokuwa wakiyapata kutoka kwa makafiri wa Maka. Wakafika Ethiopia, Ummu Habiba alikuwa ameolewa na mwanamume anaitwa Ubaidullah ibn Jahshi. Alipofika Ethiopia akaritadi, akakutana na mwanamke wa Kiethiopia Ubaidullah ibn Jahshi, akamwambia yule mwanamke kwamba nakupenda.
Yule mwanamke akamwambia kwamba mimi sikutaki kwa sababu wewe ni Muislamu. Ili unitake nifanye nini? Mwanamke anamwambia mwanamume, ili mimi nikupende, toka katika hiyo dini. Huyu Ubaidullah ibn Jahshi akaritadi kwa sababu ya mwanamke. Hakuna watu wanaritadi kwa sababu ya mali za mwanamke. Ni Waislamu wangapi wanatoka kwenye nchi zetu wanakwenda Ulaya wanaritadi? Hiki kitendo cha makafiri kufungua milango ya watu kwenda Ulaya, msidhani ya kwamba kuna kheri mbele yake. Kalla, haiwezekani. Kafiri hawezi akakutendea wema. Waislamu wanaotoka katika miji yetu wanakwenda Ulaya, wakifika katika ile miji hawavai stara. Kitu kinachoitwa stara kule hakuna. Wanavaa masuruali, wanavaa makola, wanavaa makaptula, wanavaa nguo za ajabu ajabu. Ndicho wanachotaka makafiri. Hawakwambii toka katika dini yako, hapana. Wewe kama wewe utakwenda unajitoa taratibu. Hatushuhudii baadhi ya vijana wenzetu wakitoka Ulaya wamevaa masheni. Ndivyo wanavyotaka makafiri. Na angalia baadhi ya Waislamu kazi wanazofanya Ulaya, wanafanya kazi baa. Wengi wanaokwenda kule ni walevi. Mmoja ananiambia katika kazi anazozifanya mwanamke wa Kiislamu anahudumia nguruwe. Nguruwe ndiyo kazi anayoifanya kwenye kampuni. Ikifika Ramadhani ndiyo wanatuma futari. La ilaha illa Allah. Mke wa 11 kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamke anaitwa Maimuna radhiyallahu anha. Hawa ni wanawake 11 ndugu zangu katika imani walioolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kila mwanamke alikuwa kwake. Wanaeleza wanachuoni wa sheria, ukiwa na mke zaidi ya mmoja, iliyokuwa bora kila mwanamke awe kwake. Fanya uadilifu, uwe na uwezo wa kuwahudumia ndugu zangu katika imani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.
Allah li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah alimjalia alipata watoto saba. Alipata watoto saba katika maisha yake. Watoto watatu walikuwa ni wa kiume, watoto wanne walikuwa ni wa kike. Na hawa watoto walipatikana katika njia ya kisheria. Piga mustari ndugu yangu Muislamu, una watoto wangapi wa nje ya ndoa? Una watoto wangapi wa nje ya ndoa? Na wamepatikana nje ya ndoa, unawahudumia huwahudumii? Allahu akbar. Hawa watoto saba, kuna mtoto wake anaitwa Ruqayya. Huyu mtoto alizaliwa katika mji wa Makka na akalelewa katika mji wa Makka. Mama yake ni Bi Khadija radhiallahu anha. Katika mji wa Makka, Ruqayya aliolewa na mtu mmoja anaitwa Utba ibnu Abi Lahabi. Baada ya kumuoa kwa muda mfupi, kwa masaa, Ikateremka aya ndani ya Qur'ani, tabbati yada abi lahabin wa tabba. Huyu kijana baada ya kusikia kwamba kuna Qur'ani imeshuka inamtaja baba yake, akamuacha huyu mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ruqayya, walikuwa hawajakutana kimwili. Baadaye akaolewa Ruqayya na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu katika mji wa Madina. Katika watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mtoto anaitwa Ummu Kulthum, na huyu Ruqayya alifariki katika vita vya Badri. Waislamu wanaenda kupigana vita vya Badri, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu hakwenda vitani kwa sababu alikuwa anamuuguza mke wake Ruqayya, akafariki. Baada ya Ruqayya kufariki, Uthman radhiyallahu anhu akaozeshwa mtoto wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaitwa Ummu Kulthum. Na ni haramu, ni haramu. Allah anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa antajmaa baina al-ukhtaini, kuwaoa madada wawili, mkubwa na mdogo, ukaishi nao pamoja ni haramu. Muoe mmoja, akifariki mmoja unaruhusiwa kumuoa mwingine, lakini usiwaoe wote wawili ukaishi nao, hilo ni haramu. Kwa baada ya kufariki mkubwa akaolewa mdogo na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Katika watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mtoto anaitwa Zainab, ndiyo binti yake mkubwa. Huyu Zainabu aliolewa na mtu mmoja anaitwa Abil Asi ibn Rabi'i katika mji wa Makka. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, mtoto wake Zainabu akatamka shahada akamfuata baba yake, lakini mume kama mume akasema ya kwamba mimi sislimu, siingii katika Uislamu. Wakatengana. Ni madada wangapi wa Kiislamu wanaishi na makafiri hadi sasa? Wanazalishwa usiku na mchana, wakina babu na wakina bibi ndio wenye kulea. Wala huna uchungu kwamba binti yako anaishi na kafiri sehemu fulani, kwa sababu yule mwanamume kafiri anakupaga pesa, husemi kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba akamfuata mtoto, akamfuata baba. Mtume akahama Madina na mtoto wake Zainab akahamia Madina, mwanamume akabaki Makka. Huyu mwanamume Abil As ibn Rabi'i baada ya kukataa kuslimu akawa anafanya biashara ya kutoka Maka kwenda Sham, anatumwa na viongozi wa Kikuraishi. Siku ya siku wakakamatwa na Waislamu wa Madina. Kisa ni kirefu, kiufupi, wale waliokamatwa ili waachiwe huru yatakiwa watoe fidia. Huyu bwana ambaye aliwahi kumuoa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuma ujumbe Maka, ikaja fidia yake. Walikuwa wanatumia dhahabu na fedha, dirham na dinar. Fidia ikatolewa. Alitoa mkufu wa dhahabu. Ule mkufu ukafikishwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akauangalia, machozi yakamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Huu mkufu ulikuwa ni wa Bi Khadija radhiyallahu anha. Wakati Zainab anaolewa alitunzwa na mama yake Bi Khadija. Mtume anakumbuka mbali. Angalia baadhi ya wakina mama wa Kiislamu kwenye maukumbi pakiwa na sherehe, kila mmoja anajiachia, mke wa fulani, mke wa fulani, wanacheza hovyo, mavazi ya ajabu ajabu.
Wapo vijana wa Kiislamu wanarekodi namna watu wanavyokata viuno. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndiyo kazi hiyo, wallahi sio kazi, unapata haramu. Pesa unazozipata ni pesa za haramu. Mwanamke kwenye ukumbi amevaa mavazi ya ajabu ajabu, sherehe imemalizika, amevaa hijabu yake na anavaa na niqabu, anatembea barabarani. La ilaha illa Allah. Ndio Uislamu tulionao. Na mashekhe huenda walikuwepo mbele pale, wala hamna kukemea. Mwanamke anakata viuno, mwanamume kwa furaha anainuka anakwenda kumtunza. Huenda ni $100, $200, yule mwanamume anakwenda kuiweka kwenye maziwa ya yule mwanamke, mke wa fulani. La ilaha illa Allah. Baraka zitatoka wapi kwenye harusi zetu, ndugu zangu katika imani? Ndio wanazaliwa watoto wa ajabu ajabu. Msingi umeanza kuharibika tokea mwanzo. Ya subhanallah. Mwanamke anapelekwa saluni siku ya harusi yake, usimwambie habari za swala. Yule anayempodoa ni mwanamume. Mwanamume ndo anafanya maandalizi ya kumpodoa mke wako mtarajiwa, anamchora maziwa yote, anachora kiuno chote, mgongo wote, mpaka kwenye mapaja, mpaka chini ya kitovu limeandikwa jina lako, Saido. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Watu wanamjua mke wako kabla hujamuona vizuri. Subhanallah. Ametolewa kule gari na inamteremsha msikitini, amevaa mavazi ya ajabu ajabu, nyama za kwenye maziwa zinaonekana, nywele ndio usisemi, mgongo upo wazi. Anapelekwa katika nyumba ya Allah. Ndio mashekhe wanakuja wanafungisha ndoa. La ilaha illa Allah. Hapo sherehe bado, sherehe bado hapo. Ndugu zangu katika imani, mtoto wa nne wa kike wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaitwa Fatima. Na hawa watatu tuliowataja wote walifariki mtume akiwa hai. Zainab alifariki, Ruqayya alifariki, Ummu Kulthum alifariki, akabaki Fatima. Na Fatima kaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika mji wa Madina. Wakati anafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam alimnongoneza binti yake Fatima, kamwambia kwamba maradhi niliyokuwa nayo haya sintopona, nitakufa. Mtoto kama mtoto akalia. Baada ya muda Mtume akamnongoneza tena binti yake akamwambia kwamba baada ya mimi kufariki katika familia yangu, wewe ndio utakayekuwa ni wa kwanza kunifuata. Mtoto akafurahi kwamba baada ya muda atamfuata baba yake. Hawa ni watoto wanne wa kike wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamezaliwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Vile vile alikuwa na watoto wa kiume watatu. Alikuwa na mtoto anaitwa Qasim, ndio mtoto wake wa kwanza, na mtume alikuwa anaitwa Abul Qasim. Qasim alifariki akiwa ni mdogo, miaka 2. Akawa na mtoto mwingine wa kiume anaitwa Abdallah, na Abdallah pia akafariki akiwa ni mdogo. Na alikuwa na mtoto mwingine wa kiume anaitwa Ibrahim. Watoto sita Wametoka kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Mtoto mmoja amezaliwa na mwanamke anaitwa Maria Talqibitiya. Ilikuwa ni zawadi alipewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kiongozi wa Misri anaitwa Muqawqis. Zamani watu walikuwa wanapeana zawadi ya watu. Maria Talqibitiya alikuwa nje ya mji wa Madina, ndio alikuwa anakaa kijakazi, na ukiwa na kijakazi unaruhusiwa kukutana naye kama mke, kama alivyokuwa Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Alikuwa na wanawake wa ndoa 300 na alikuwa na vijakazi 700, na kila mwanamke alikuwa na nyumba yake, anamiliki wanawake 1000. Kwa hiyo kwa Maria Talqibitiya akapatikana kijana wa kiume anaitwa Ibrahim, na yeye alifariki akiwa na umri wa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Ndugu zangu katika imani, hawa ni watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waliishi na waume zao vizuri, wale ambao waliolewa. Ya kujifunza ni mengi ndugu zangu katika imani. Kila mwanamke ana mambo yake alikuwa anayafanya chumbani kwa mume wake. Na hawa watoto hasa ambao waliolewa wana historia kubwa katika dini, lakini kutokana na muda tulikuwa tu tunakumbushana kuhusiana na habari fupi za hawa wanawake 11 wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na hawa watoto zake 7. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao hawajaoa Allah wajalie waoe, na wale ambao wapo na wake Allah wadumishe katika ndoa zao. Wale wenye uwezo wanataka kuongeza mke, Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliopo katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliopo katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah wanusuru ndugu zetu wa Palestine. Allah wanusuru ndugu zetu wa Palestine. Allah wanusuru ndugu zetu wa Gaza. Allah wanusuru Waislamu wote ulimwengu mzima birahmatika ya arhamar rahimin. Allah wale wenye uwezo wajalie waende kutekeleza ibada ya hija. Allah mahujaji wakubalie hija zao birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amigo TV, V,